Drip, lakini kitaalamu inaitwa infusion. Sasa maji haya sisi kama serikali tunayanunua kutoka nje ya nchi, na teknolojia yake ya kutengeneza wala sio kubwa sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya imeamua wenyewe kuanzisha mradi wa kutengeneza maji haya ya dawa au drip. Na wanachonieleza hapa, maji haya wakiyanunua MSD kwa chupa moja ni shilingi 1,400, lakini wakitengeneza wenyewe ni kama shilingi 700. Maana yake katika kila chupa moja wanaokoa shilingi 700. Lakini sio tu kwamba wataokoa hela, lakini wameongeza pia ajira. Hospitali imeweza kutengeneza ajira za mkataba kwa wafamasia, na hichi ndio kimekuwa kilio cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wataalamu wa famasia wako wapi? Wanashindwa kutengeneza kitu kama hiki? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana hospitali ya Mbeya ya Kanda kwa kuja na mradi huu, na niwatake hospitali nyingine kuiga mfano. Hata Muhimbili nilikuwa nawaambia mtanunuaje maji wakati wa famasia wamejaa, na tunanunua bahati mbaya kutoka Uganda chupa zaidi ya milioni 12 nadhani kwa mwaka. It's too much money, tunatumia kama 24 billion kwa ajili ya maji tu haya, lakini kumbe hawa wenzetu wameweza kutengeneza. Kwa wito ambao nataka kurudia tena kuutoa, wakati serikali inahimiza uwekezaji, ujenzi wa viwanda vya ndani vya kuzalisha dawa, vifaa na vifaa tiba, lakini pia na wataalamu wetu na hospitali zetu na wenyewe watumie fursa hii ya kutumia utaalamu wao kama walivyofanya hospitali ya Mbeya Rufaa kutengeneza maji tiba kwa ajili ya wagonjwa. Lakini pia jingine kubwa ambalo sijalisema, haya maji wakiyataka saa nyingine MSD naye aagize nje, anaweza akachukua mpaka miezi 3, miezi 6, lakini hapa yanapatikana pia kwa wakati. Ndiyo moja ya faida ya kuwa na uzalishaji wa ndani wa dawa.